Makazi zetu, tunaacha vyote ambavyo vingelitupatia faida nyingine, tunakuja kusikiliza neno la Mungu. Kwa wote ambao umefika leo, Mungu awabariki. Leo ndiyo siku ambayo ripoti za jioni zinaenda. Leo ndio ripoti za jioni zinaenda. Wale wote ambao tutakao kuwa pamoja nao, tasema walioanza walikuwa watu fulani na waliomaliza walikuwa watu fulani. Ninasema heri kwa wale ambao tulianza nao na leo tena tunamaliza nao. Na heri kwa wale ambao hatukuanza nao lakini leo ripoti zinaenda tunapomaliza nao. Jina la Bwana litukuzwe. Ninawakaribisha katika kipindi cha maombezi. Tunaposimama leo, tutaweka mambo yote kwa ujumla, yote ambayo tuliyaombea tangu mwanzo tulipoanza vipindi hivi na mpaka sasa. Tunahitaji kufunga furushi moja lote zima ili kwamba tuweze kukabidhi Mungu yale ambayo tumeyafunga katika wiki mbili tunapohitaji atutendee katika maisha. Kila yeyote ambaye alipita hapa mbele tangu tulianza maombezi, ninamkaribisha tena ili tuweze kumaliza kipindi hiki. Yeyote ambaye anajua katika kipindi chote cha maombezi nilifanya hatua moja nikaenda mbele kwa hitaji fulani, tutasogea hapa mbele sote kwa ajili ya maombi. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema ninakitazama, kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana wangu, oh Bwana, ninaomba unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu mfariji, sina mbinguni, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Bwana, Unapozuru wengine usinipite. Tunahitaji kusoma ahadi hii katika kitabu kile cha Zaburi sura yake ya 50 fungu lake ni la 15. Bwana anasema hivi: kaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ninarudia tena, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Andiko hili halijatuambia kama hatutapatwa na mateso, halijatuambia kama hatutapatwa na shida, lakini linatuambia hivi: siku tutapatwa na shida, tusimuite rais, tusimuite mzee wa kanisa, tusimuite mchungaji, tumuite nani? Anaposema tumuite, anasema atatuokoa. Wokovu ambao tutaupata ni katika njia nyingi ambazo tumezileta hapa mbele za Mungu. Atanusuru maisha yetu, na baadaye akishatuokoa imebaki kwetu sisi kumtukuza. Na kumtukuza Mungu ni kumwimbia, kumsifu na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Ukimwomba Mungu akutendee kitu na amekujibu, lakini mwenendo wako hutaki kuutengeneza, bado hujamtukuza Mungu. Lazima umtukuze Mungu kwa hali zote za maisha ambazo unaishi. Unaweza shindwa kuja hapa mbele ya mkutano ukaimba nyimbo za shukurani, lakini kwa sababu Mungu amejibu hitaji lako, fikiria pia na wewe tabia gani ambayo utakayoikosoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna vitu vingine hatuvipati sababu mienendo yetu haijakuwa tayari kupokea vitu kwa Mungu. Sasa kila mmoja anajua siku yake ya mateso, mateso yake ni mateso ya namna gani. Na katika wiki mbili hizi tumefanya experience na Mungu, na imani yangu ni kwamba kila chote ambacho tumekiombea hapa kitakuwa na majibu. Karibuni kwa maombi. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, muda huu tunakuita tunapokuwa na kila aina ya mateso. Wazee wana aina yao ya mateso, watu wazima wa baba wa mama wana aina yao ya mateso, vijana kwa wasichana na watoto wadogo wana aina yao ya mateso. Pamoja na hayo yote, e Bwana, tunakuja mbele zako, tuchukue jinsi tulivyo. Wachafu tumechafuka na dhambi na mawazo mabaya, masemi mabaya, masengenyo, fitina, chuki. Tumekuwa kama giza mbele zako. Utusamehe na ututakase kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Golgota. Kila mmoja kwa dhambi alizozitenda kabla hajafika katika hekalu lako aweze kusamehewa. Futa kumbukumbu zetu zote za dhambi kama vile ulivyosema utakavyofanya. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, vivyo hivyo utakavyotutenga na dhambi zetu. Sikia mahitaji yetu tunayokulilia moyoni, wa baba, wa mama, vijana, wasichana na watoto. Tunategemea majibu mazuri kutoka kwako. Asante kwa kuwa wewe si kiziwi. Asante kwa kuwa wewe si kipofu. Asante kwa kuwa wewe una nguvu zote na hakuna mamlaka yoyote iliyo juu yako. Ukiamuru neno linatendeka. Ukiagiza kitu Kinakuwepo. Agiza suluhisho kwa shida ya kila mmoja anayesimama hapa. Nasi Mungu, katika wakati mgumu tunaopitia maishani mwetu, tusaidie tusipoteze imani. Tuwe kama Ayubu, tuwe kama mitume na manabii waliolinda imani hata kifo. Tusaidie ili tuwe na sisi na imani hiyo, ili kwamba maisha yetu yasipeperushwe na mwovu shetani, ili kwamba unaporudi mara ya pili tuonekane miongoni mwa wateule wako. Maisha yetu duniani haina maana kama tutakosa uzima wa milele. Umeutoa bure kwa kila mmoja ambaye anaitwa mwanadamu atakaye kuamini. E Yesu, tupe uzima wa milele siku moja tupate kufurahia na jamaa zetu katika nchi takatifu. Asante kwa maana uponyaji utaotoa kwa wagonjwa. Asante kwa maana riski utawapa wanaokosa riski. Asante kwa maana utawapa kazi ambao wamekulilia kazi wiki mbili hizi zote. Asante kwa maana utaleta usalama katika jamaa nyingi ambazo zimekosa usalama. Asante kwa maana utaleta suluhisho ya matatizo mengi ya kiroho tulio nayo, tuweze kuonekana watoto wako wanaokubalika. Jamaa za wachungaji zilizoko hapa tunaziombea upate kuzibariki. Jamaa za wazee wa kanisa tunaziombea upate kuzibariki. Jamaa za mashemasi tunaziombea upate kuzibariki. Na wanaidara wote ambao wako hapa na wasiokuwa hapa, na familia zote zinazounga kanisa hili la Himbi, Bwana unapobariki wengine nao pia upate kuwakumbuka. Wageni wetu ambao wametutembelea tunawaombea pamoja na jamaa zao, uweze kuwabariki vile vile. Waongoze katika nuru yako unapokuja mara ya pili, wao pamoja nasi tupate uzima wa milele. Tufungue masikio ya roho tusikilize neno lako katika jioni ya leo. Ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunaporudi kwa nafasi zetu, turudi tukiwa na furaha ya kupata majibu kwa maombi yetu. Bwana abariki hatua za kila mmoja. Bwana abariki maombi ya kila mmoja. Bwana abariki mahitaji ya kila mmoja. Bwana awape siku nyingi za kuishi mpate kuona makuu yake. Bwana awape utulivu katika maisha yenu ya kila siku, na kila siku anayowapa muitumie kwa kumtukuza yeye. Anastahili kutukuzwa, anastahili kuabudiwa, anastahili sifa zote, kwani vyote tulivyo navyo ni mali yake. Jana tulikuwa na somo ambalo ni sehemu ya pili ya somo lililopita juzi, na sasa leo tunaenda kuhitimisha mafundisho yetu ninapowatakia kwenda mbinguni. Ikiwa unaishi duniani, ikiwa umeamini Yesu, hata kama hujamwamini, ikiwa umebatizwa na hujabatizwa, kama malengo yako haiko kwenda mbinguni, unapoteza muda bure duniani. Poteza muda bure duniani. Katika Zaburi wanatuambia kwamba ni afadhali mtoto ambaye ameishi duniani miaka 10 katika kumcha Mungu kuliko mzee ambaye ameishi miaka zaidi ya 100 katika dunia akilelewa katika dhambi. Pamoja na miaka ulio nayo, anachokihesabu Mungu sio mvi, sio watoto wengi, sio nini. Yeye anahesabu tu ucha Mungu, maisha yako na yeye. Je, tunaishi kwa kumtukuza Mungu? Nione wangapi ambao wako na malengo ya kwenda mbinguni. Walio na malengo ya kwenda mbinguni. Walio na malengo ya kwenda mbinguni. Haleluya. Leo tunaenda mbinguni. Leo tunaenda wapi? Mbona watu wengine wananyamaza? Leo tunaenda wapi? Muko tayari?
Muko tayari twende mbinguni leo? Tunaanza safari. Safari ya kwenda mbinguni haianzi na kuzaliwa katika tumbo la mama. Safari ya kwenda mbinguni inaanza mtu anapomwamini Yesu. Ndiyo maana alisema yeyote ambaye hajabatizwa hawezi kuingia wapi? Except watoto wadogo. Yule ambaye hajajua kutofautisha mazuri na nini, hayajua kuamua. Lakini endapo umejua na umekuwa na akili za kuamua, anza course ya kwenda wapi? Sasa leo tunataka kwenda mbinguni na nitahitaji mutusikilize kwa makini sana. Tunaenda mbinguni kwa njia gani na kwa aina gani? Somo letu linasema furaha ya familia zilizokombolewa. Ndilo somo letu la mwisho wa magharibi ya leo. Furaha ya familia zilizokombolewa. Je, familia zilizokombolewa zaweza kufurahi na furaha yao ikaishia duniani tu, ama familia zilizokombolewa furaha yao timilifu ni wapi? Mbinguni. Sasa leo tutaangalia familia hizi zilizokombolewa zitafurahi namna gani. Ninapenda nitoe kisa cha familia moja ambao tulikuwa tunaishi nayo zamani katika hiyo miaka ya 2010, 2011. Walikuwa wameandikisha majina yao katika makambi ya Burundi, na kwenye hiyo makambi kila mwaka walikuwa wanakuja kuchukua wakimbizi wanawapeleka Canada. Sasa familia hii ilikuwa naishi Kongo, lakini majina yao ilikuwa wapi? Wanaishi Kongo, ila majina yao imeandikwa wapi? Na majina inapoandikwa Burundi, sio Burundi tu, hata kwenye vituo vya wanaosimamia wakimbizi kule Canada. Wanaishi Kongo, majina yao iko Burundi, ndipo kambi kubwa linakuwepo, ila wanatarajia kwenda wapi? Je, wangeliweza kwenda Canada na majina yao haiko Canada? Inabidi majina yao yawe Burundi kwenye vitabu vya watu wa Burundi, alafu majina yao tena yawe wapi? Sababu ndege itakayokuja kuwachukua ilibidi itoke kule Marekani ikuje mpaka Burundi iwachukue iwapeleke mara moja huko. Kwa sababu Canada wanawajua na Burundi wanawafanya nini? Wanawajua. Sasa sisi tunaishi Kongo, Burundi ambapo majina yetu yako katika vitabu vya kanisa. Na majina yaliyo katika vitabu vya kanisa 100% Mungu anataka majina hayo yawe wapi? Sijui kama mnanielewa vizuri. Alafu je, ninauliza swali. Kama Yesu anakuja kuchukua walioandikwa kwenye vitabu, watakukuta ama? Sababu ndege haiwezi toka Canada inakuja kuchukua mtu ambaye hawana jina lao kule. Wewe uliye hapa umeandikwa wala bado hujaandikwa? Mimi nimeandikwa, ninashukuru Mungu. Je, na wewe umeandikwa? Baada ya miaka miwili walipigiwa simu wakiwa Kongo. Ndege, safari yenu imekuwa tayari. Njoni Burundi, jiandaeni, kila mtakachoandaa mkiandae, alafu mtaenda. Wakawatumia pesa Za kubadilisha hali yao. Wakanunua mavazi, wakanunua nini, wanabadilisha maisha. Mnajua mtu alikuwa mkambi alafu anaenda Canada, lazima uanze kuhisi hewa ya Canada na ungali Burundi. Kama ingelikuwa wewe ungejisikiaje? Na wakati huo walio Canada ambao walienda mbele walikuwa wanawaambia, jameni, huku kama kuna raha duniani, huku kuna raha. Tulikuwa tunalala katika giza, habari za giza zinafanya nini? Tulikuwa tunalala njaa, habari za njaa zinafanya nini? Tulikuwa tuna hofu tukiumwa tutatunziwa wapi, lakini huku hatuna hofu sababu kila wiki kila mtu ana daktari wake wa kucheki mwili wake. Huko hatufi na magonjwa hovyo, lakini tunakufa na ajali. Ajali ndizo zinaua watu sana huko, na matetemeko ya ardhi. Wakawaambia habari za Marekani, habari za Canada, wakafurahi sana. Je, tunaweza kupata habari zilizoko mbinguni ambapo mimi na wewe tunatarajia kwenda? Je, tunaweza kupata picha ya maisha yetu baada ya huu utumwa ambao tunaishi hapa? Na ni Marekani tu, sio mbinguni. Mbinguni ni mara ngapi? Siku waliondoka walifurahi sana. Walifurahi sana. Na walipofika Marekani walifurahi sana. Kila mtu alikuta ana gari lake, nyumba yake, kuanzia kwa mtoto wa mwisho mpaka kwa baba. Kila mtu ana nyumba yake, gari lake, na wale ambao walikuwa tayari na masomo, kazi zipo tayari. Na wale ambao walikuwa hawasomi wangelipaswa kusoma, kila mtu elimu anayotaka. Sasa wapendwa, waliondoka Kongo wakaenda Burundi, wakaenda Marekani. Leo wako Marekani. Tunapoishi katika dunia hii, kila siku kunapokucha ni wito wa kutuambia ya kwamba jiandaeni, mnakaribia kutoka hapa. Kila tukio tunalosikia katika dunia hii uilinganishe na kengele inayokuambia ya kwamba hapa sio kwako, wewe ni msafiri, karibuni utaenda wapi? Nyumbani. Kuna watu wamejifungia katika ulimwengu huu kana kwamba hawataki kutoka. Kuna watu ambao wanajifungia. Imagine kama ingelikuwa wewe ndiye Mungu aliambia kama alivyoambia Elia, njoo sehemu fulani tukutane nawe alafu nitakupeleka. Ungelijisikiaje? Ungelikuwa na probleme na nani? Wakati ambapo Mungu anakupa rendezvous ya kukuchukua akupeleke mbinguni, ungelitaka kuwa na probleme na nani? Kila shida ambayo ungelikuwa nayo ungemaliza. Kila katatizo ambako kalikuwa kanakuzunguka, mimi niko na rendezvous ya kwenda wapi? Sitaki probleme na mtu. Hii ndiyo ingalipasha kuwa maisha ya kila Mkristo ambaye anaishi katika ulimwengu huu. Mimi siko wa dunia hii, kama vile Yesu alivyosema, hakukuwa na probleme na mtu. Sababu alijua niko hapa duniani kwa muda. Je, unajua ya kwamba uko duniani kwa muda? Na Yesu alisema mimi siko wa ulimwengu, sawasawa na hao wanafunzi nao sio wa wapi. Na wewe ambaye umemwamini Yesu baada ya mitume, na wewe ninakutangazia kwamba hauko wa wapi. Acha mihali na mtu, hapa sio kwako. Sasa wanaoenda mbinguni tunahitaji kuwapa picha ya vilivyoko huko. Kwanza, safari hii ya kwenda mbinguni inaanza mara moja Yesu anapokuja mara ya pili, na anakuja kufanya vitu viwili. Kwanza, kukomboa wateule wake waliomwamini. Jambo la pili, Waovu wote watakaoonekana katika ulimwengu huu na vyote vinavyoonekana katika ulimwengu huu vitateketea. Atakayebaki ni mmoja tu, Shetani na malaika zake. Waovu wamekufa, vyote vilivyopo duniani vimeteketea. Kama tulivyoona jana, dunia itabaki bila kitu. Ninasema vizuri, bila nini? Tuliona jana, hakuna mti, hakuna nyumba, hakuna nini, dunia itabaki vide. Shetani na malaika zake ndio watakaobaki peke yao katika ulimwengu huu. Na Biblia inatuambia kwamba wakati huo ndio wakati ambao shetani atakaa mwenyewe duniani, anakosa mtu wa kudanganya, anakosa mtu wa kuharibu tabia, anakosa kazi. Sababu watu wa Mungu waliokufa wamefufuliwa na waliokutwa hai wamebadilishwa, wameenda na nani? Waovu wote wamekufa, wameteketea, shetani amebaki peke yake. Safari inaanza. Na huku ambapo wanaenda, kwenye kitabu cha Ufunuo wanatuambia kwamba wanaenda kufanya miaka 1000 wapi? Mbinguni pamoja na Yesu huko. Na hii miaka 1000 ni miaka ya kusavure, miaka ya kufurahi. Dunia inabaki ukiwa, wateule wameenda mbinguni. Na kutakuwa tu aina mbili za ufufuo. Ufufuo wa kwanza na ufufuo wa ngapi? Watakaofufuliwa kwa ufufuko wa kwanza, hao ndio wataenda na Yesu. Ukiona kwa ufufuko wa kwanza kama Yesu anakuja na umekufa, na alafu kwa ufufuko wa kwanza hautoki, sahau furaha hii ambayo ninataka kukutangazia. Kama kuna kitu ambacho kinanikoseshaka amani na kinabeba mawazo yangu, Yesu nikifa, ni raha gani nifufuke mara ya kwanza kwa ufufuko wa kwanza? Hiyo ndiyo garantii ya kuishi milele na hautakufa tena. Omba Mungu siku zote za maisha yako akunyime kila kitu, ukubali kuteseka, lakini usikose kwa ufufuko wa kwanza endapo Yesu atakuja umekufa. Paulo alilijua hili, na ndiyo maana kwenye waraka wa kwanza wa Tesalonike sura ya 4 fungu la 15 hadi 16 alisema, kisha sisi tulio hai tutafanywa nini? Si ni Paulo anaongea? Je, Paulo yuko hai? Imani ambayo alikuwa nayo, yeye alikuwa anajua mbingu tayari, kwa hivi ambavyo ninavyojisikia nimekuwa huko. Je, umewahi kufika katika hii imani ya kujisikia kama ushakuwa mbinguni? Kuna mtu ambaye anaweza kusikia huko nasema, mimi naona sasa mbinguni vraiment ndakuwaka hivi ndakuwaka. Anakuambia basi wewe njoo utajije. Mungu njoo mwenye anajua mwenye ataendaka na mwenye atafanyaka nini. Sasa huyu Paulo nani alimwambia kama ataenda? Imani ambayo alikuwa nayo, alikuwa na imani sababu alijua ninapomtangazia Kristo, ninapomhubiri Kristo, siwezi wahubiri wengine waende mbinguni kisha mimi ninao wahubiri nibaki. Pana. Ndio maana kule kumwisho wa maisha yake alisema, nimepigana vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimewekewa taji ambayo Bwana atanipa siku ile. Na yeye ashajua kama Mungu atampa nini. Kisha baadaye akasema, sio mimi tu ambaye Bwana atanipa taji, lakini na wote watakaoamini Yesu baada yangu. Wewe ambaye umemwamini Yesu baada ya kufa kwa mtume Paulo, Paulo amekufa na anaponiombea na anapokuombea. Je, tuko na hii imani? Ufufuo wa pili ni wa waovu, na watafufuka sio kwamba waishi tena sana, lakini wanafufuka wapate adhabu yao.
Ninakupa habari, watakaofufuka mara ya kwanza ni ambao majina yao iko wapi? Watakaobadilishwa wakikutwa hai Yesu anaporudi, majina yao iko wapi? Sasa baada ya ufufuko wa kwanza na mwisho wa miaka 1000, kunaandaliwa dunia mpya ambayo Yesu Kristo ataitengeneza. Na kama vile Biblia inavyotuambia, kuna aina tatu ya dunia ambayo tunaiweza kuigundua katika maandiko matakatifu. Dunia ya kwanza ni ile ambayo ilianza wakati wa Adamu, ikaharibika na nini? Na maji ya gharika. Tuko pamoja? Mungu akarestore, akaanza tena upya. Majani tena yakaota upya, watu tena wakaanza tena mambo yote mapya, na ulimwengu ukaonekana kama umebadilika kiasi fulani. Tangu dunia ilipoharibika na gharika mpaka leo tunaishi. Sasa hii ambayo tunaishi nayo karibuni itaharibika. Ya tatu inayokuja, ninakutangazia, ukiingia ndani, ukiishi ndani, hutagonjwa, hutakufa. Na hii ni dunia ambayo haitaharibika milele na milele. Usikose kuingia huko. Huko kutaingia waliokuwa katika dunia ya kwanza ambayo imeharibika na maji. Huko kutaingia walioishi katika dunia hii ambayo tunaishi baada ya gharika. Ndio wakandideti wawili ambao watakaoishi kwenye dunia hiyo, waliokuwa waaminifu katika dunia ya kwanza na waliokuwa waaminifu katika dunia hii ya pili. Hao ndio walio wamiliki wa dunia ya ngapi? Ya tatu. Sasa wapendwa, katika dunia ile kuna mji mtakatifu. Mji huo mtakatifu ambao dunia yote itakuwa tuna kapitale ngapi? Jiji moja peke yake ambalo limekosa maana katika ulimwengu wa leo, linaloitwa Yerusalemu. Yerusalemu maana yake mji wa amani. Ulimwenguni kumekosa mji ambao unaofanana na jina hili, sababu ulimwenguni kote hakuna nini? Hakuna usalama, hakuna amani. Sababu gani? Wanaotawala si wafalme wa amani, ila kuna mfalme wa amani mmoja tu ambaye anastahili kutawala katika jiji la amani, na huu si mwingine ni Yesu Kristo. Yesu peke yake ndiye mtawala wa amani ulimwenguni pote na mbinguni. Na yeye atakapokuja kutawala katika hilo jiji, mambo ya ukorofi, mambo ya kukosa usalama, kurudia kunyumba 18h, kuto kutembea 21h, habari hizo zitafanya nini? Zitakwisha. Kwa sababu gani? Katika mji huo hakuna mchana na hakuna nini? Hakuna mchana na hakuna usiku. Sasa tupate vitu kwenye dunia hii. Ni vitu gani ambavyo vinaweza kupatikana katika ulimwengu huu? Jambo la kwanza, mji huu mtakatifu ambao utakuwa kwenye dunia mpya, ambao utakuwa kwenye nchi mpya. Ninaposema nchi mpya, munielewe hivi. Kila kitu kibaya tunachokiona katika ulimwengu huu hakitakuwa na nafasi. Kila kitu kitakuwa mpya. Sawasawa na wewe utakavyokuwa mpya, vivyo hivyo dunia ile itakuwa. Mtu wa zamani hawezi kuishi katika dunia mpya. Mtu wa zamani ni mtu mwenye dhambi, hawezi kuingia pale. Inabidi naye akuwe nini? Abadilishwe, akuwe naye mpya. Vitu vipya vinaendana na vipya, na vitu vya zamani vinaendana na vya zamani. Ndiyo maana Yesu alisema huwezi kuchukua vazi jipya ukaweka hako kiraka cha vazi ya kuzeeka ya zamani, wala ukamate vazi ya zamani uweke hako kiraka cha vazi jipya, itachana chana ile ya kuzeeka, sababu yao bado ina nguvu. Sasa kwenye mji huu Tunaona kitu cha kwanza cha ajabu sana ambacho ningetaka ukisikie vizuri. Kitu cha kwanza ambacho kinatajwa hapo, nuru katika Yerusalemu mpya. Nuru yake itakuwa namna gani? Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura yake ni ya 21, fungu lake ni la 9. Tusikie Yohana anatuambia nini kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 21, fungu lake ni hili la 9 na la 11. Inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akasema nami, akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi na safi kama bilauri. Mengine ni magumu kuyaeleza sababu hatujayaona, lakini tukiyaona tutashangaa, sababu huko kila kitu ambacho hatujawahi kuona kwa macho yetu ndicho tutakachoona. Na kama mbinguni hakutakuwa kenye hatuyaonaka, hakuna kia mpya. Tuko pamoja? Kutakuwa kipya gani? Kama gari za kule zikifanana na za hapa, tofauti iko wapi? Kuna wengine watasema basi mimi nirudishe yangu kule. Juu nakutana venye vilikuwa kule ndio venye tena viko wapi? Lakini huko wanatuambia kwamba kulikuwa mji ulikuwa na nuru. Hakuna hizi mafile za makamba juu kukua electricity, lakini ni nuru pekee inayotoka kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Na katika nuru hii, hii nuru inapinga kila kitendo kinachofanywa na uficho. Kuna mwandishi ambaye aliandika akasema ya kwamba mbinguni hata wenye dhambi, mwenye dhambi hata wakimwambia mwenye dhambi aende kule, ye peke atajifukuza hako. Hakuna kwenye atafanyia dhambi. Akitaka jifuchika fasi yote anaonekana. Hakuna fasi ya kagiza, hakuna fasi ya kaficho, kila kitu kitakuwa wazi. Na akasema mazingira tu ya mbinguni yao yenyewe itamfukuza, atajikuta kama hastahili kuwa pale. Alafu kitu kingine ambacho wanakitaja hapa, na nitasema jambo kwa ajili ya hiyo, ujenzi ambao Mungu ameutumia kwa kujenga mji huu. Alitumia nini? Wanasema ya kwamba alitumia madini ya thamani nyingi kuujenga mji huu. Ya kwanza alitumia yaspi, alitumia sardoniki, alitumia samawi, alitumia akiki, alitumia yakuti manjano, alitumia krisoprazo, hiakinto, ametisto. Kuna vitu vingine ambavyo hamuvisikii. Ndio maana nimewaambia usikose wapi. Ukikosa hivi vitu hutaviona. Ni vitu vya thamani sana, na hata dhahabu itakuwepo. Na ndio maana wezi hawataingia wapi? Kwa mwenye aliniambiaga kumasomo ze, hii ma pierre précieuse yenye iko kule, hapa bamwizi wenye beko nenda chimba kaburi banatoa serikali ya bei. Ukimbeba mbinguni kweli kwenye hii kuko hii majiwe ya thamani hivi, si ataiba vyote huyu. Ndio maana wezi hawatafanya nini? Inaomba tu uingie kule na unarizika juu utaona na unafurahia. Hautakuwa na tamaa ya kufanya nini? Ya kuiba. Ndio maana wamwizi hawataendaka wapi? Kuko vitu mingi vya kuona na unaiba. Kila kitu cha thamani kiko huko. Tena vile ambavyo vimetengenezwa na Mungu mwenyewe, original, Mungu mwenyewe ametengeneza. Madini tunayotumia ni madini ambayo ime expire. Yenye tunatumia ni mapirate, niseme ni mapirate hata kama viko share. Me ile yenye viko kule, mwizi hawezi ingia kule. Ndio maana hata Yesu alisema muweke hazina yenu wapi? Kwenye nani na nani hawaingii? Hey. Na wezi hawafanyi nini?
Mwizi hawezi ingia kule. Na msifikiri kwamba ni mwizi tu wa kuiba, kubomola manyumba. Hata mwizi wa zaka na sadaka hata ingia wapi? Ha. Alafu anasema mji huu ulijengwa kwa dhahabu safi. Malango 12 yataufanya mji huu kuingilika. Vipimo vya mji mrefu mapana kwenda juu kwake ni sawasawa kama maili 1500. Kutoka chini mpaka yulu ni 1500 kilometri. Hivi mnaona ni mji gani mezami? Mji wa kutamanika. Mungu akusaidie usikose kuingia huko. Kufika tu hapo, raha inakaribia kukumaliza. Nuru ambayo utaiona, furaha itakaribia kukumaliza. Utasema, ah, kumbe ndio hivi. Kumbe duniani utaona kama dunia ni giza, tena giza tupu. Watu wanajikazaka, mnaweka maprojektere munyumba, tunakuwaka tu tuko mugiza. Nuru ni yenye natoka direct kwa utukufu wa Mungu. Hiyo ndiyo itakayoangaza mji ule. Sasa kitu kingine, chakula ambacho kitakuwa huko. Funuo imetaja kwamba mto utatiririsha maji kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Maji ambayo tutakunywa inatoka wapi? Mukiti cha enzi cha Mungu ndio kwenye maji inatoka. Si tunakunyaka hivi vinatoka mabulongo na vingine vinatoka wapi? Sasa ile inatoka directement mukiti cha enzi cha nani? Eske kamalaria kako nafasi pale? Kadiare kako nafasi pale? Huo magonjwa wenye unakuyaka juu ya maji ya uchafu katakuwa nafasi chini ya kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Halafu anasema mto wa maji ya uzima ni maji inayowapa watu uzima, na mti mmoja wa uzima kando ya kila upande wa mto hutoa aina 12 za matunda ambazo ni tofauti. Na hizi aina za matunda zinatufanya tusichokake na tusizeekake. Hakuna mzee mwatakuwaka mbinguni. Msinielewe vibaya. Ninaposema hakuna mzee mwatakuwaka mbinguni, maana yake wewe unayekuwa hapo huko mzee, kule utasababu kama huko mzee utakuwa saa jeune. Kama ni sporo ya mili kilometre utaifanya na wewe sawa sawa na kijana. Na kuna mwandishi amesema tutakuwa tunatembea, tunatoka katika sayari hii tunaenda kwa sayari nyingine bila kuchoka. Sawa sawa na jinsi ulikuwa unatoka hapa na Birere na Migulu na unarudia. Kutoka hapa na Birere na Migulu siko mko mwanachokaka. Birere ni mbali. Tukamate wapi? Plage du Peuple. Kuna mtu anaweza enda hapa na Plage du Peuple na arudia amechoka? Eh? Hapana. Hivyo ndivyo tutakavyotembea kutoka katika sayari ya dunia tunaenda kuplanete zingine kuzerera kule. Tunaenda muvisit bila kuchoka. Tunaangalia viumbe vingine namna gani vilivyodumu katika imani, havikuweza kutenda dhambi, kazi zao wanazozifanya, na sisi tutamtukuza Mungu kwa kazi ambazo amefanya kwa viumbe wake. Matunda haya itakuwa inatoa matunda aina 12 tofauti kila mwezi. Huko mti yenye natoshaka hapa matunda shake moa. Ni mti gani? Sasa kama hiyo mti iko duniani, ile ya mbinguni itakuwa iko na kazi gani? Je, kuna mti mmoja ambayo inaweza kutoa matunda 12 zenye hazifanani? Iko mbinguni. Na kitu kingine, Mungu mwenyewe atakuwa katika mji ule. Na hapo ndipo lile ombi ambalo Yesu alituambia tuombe, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Kisha ufalme wako ufanye nini? Kisha wapi? Kama wapi?
Hakutakuwaka tena distance ya mrefu kati ya mbingu na dunia, sababu Mungu mwenyewe atakuwa mtawala wapi? Ufalme wake hautabadilishwa milele. Yaani mbingu na dunia kama zilivyokuwa separate leo, ile distance haitakuwa tena sana kama vile tunavyoona. Dhambi ndizo zimetuseparate na Mungu sana na zimefanya Mungu afichike. Lakini kwa sababu maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu, na Mungu mwenyewe atakaa katikati yao, naye atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watoto wake. Je, kuna tofauti tena kati ya mbingu na dunia? Haipo sana. Duniani kama mbinguni, ufalme wako uje. Na ni wakati huo ufalme wa Mungu utakapofanya nini? Utakapokuja. Jitahidi uwe raia katika ufalme huu, sababu ukikosa uraia katika ufalme huu, kumbukumbu zako, historia yako, kila kitu ulichokifanya duniani kimepotea. Utakuwa umepoteza muda bure duniani. Jambo lingine, maskani ndani ya jiji, maskani kwenye nchi sio jiji, na nyumbani pamoja na Mungu na Kristo. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura yake ya kwanza, Yohana sura yake ya 14 fungu lake la kwanza hadi la tatu, unaweza kusoma, mtu mmoja anaweza kutusomea waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana sura ya kwanza fungu sura ya 14 fungu la kwanza hadi fungu la tatu. Neno la Mungu linatuambia nini hapo? Yohana sura ya 14 fungu la kwanza hadi la tatu inatuambia nini? Hakuna ambaye amefika? Ndio. Sisi tulioko hapa, Yesu anatuambia tusifanye nini? Alikuwa anawaambia mitume, lakini sasa mitume hawapo, anaambia kina nani? Anatuambia sisi tusifanye nini? Kisha mnamwamini Mungu? Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama hiyo makao haingekuwa, ningewaambia tayari ninaenda kuwatengenezea ninyi pahali. Na hivi ninaenda kuwatengenezea ninyi pahali, nitakuja tena, nitawakaribisha. Haleluya, haleluya. Je, kuna furaha katika maisha kama kukaa pale ambapo Yesu anakaa? Leo tunalia, tunamuomba, tunamwamini bila kumuona. Ni furaha gani ambayo tutakao kuwa nayo tutakapokuwa karibu na ule mwenye alikuwa anatumaka kila mardi tuko hapa, kila dimanche tuko hapa, kila jeudi tuko hapa, kila vendredi tuko hapa, kila samedi tuko hapa. Ni furaha gani utakayokuwa nayo ukiwa karibu na huyo? Furaha gani? Omba Mungu kila siku unayokuja kanisani umwambie Baba, kama ninavyokuja kuwa karibu nawe kanisani hapa, nisaidie niwe karibu nawe siku moja katika ile nchi ambayo umeenda kuandaa. Sababu kuna wengi ambao watakuja kanisani, watafanya hiki na kile, lakini kwa sababu ya kutokurekebisha maisha yao watakosa nafasi hii ya kukaa karibu na Yesu. Ni ole sana. Kila siku ulikuwa unakuja kanisani, kila sabato ulitoa zaka na sadaka, ulitoa michango ya majengo, ulifanya hiki na hiki kwa ajili ya Yesu, kisha uje kukosa kuwa karibu naye. Ni huzuni kubwa sana. Huzuni kubwa sana. Kama kuna kitu ambacho tutakitafuta zaidi ni hiki ambacho nimekisema. Na Yesu alilijua hili, ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake, utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake. Kisha sasa hayo mengine yote mtafanya nini? Hitaji letu kubwa ni kukua kwanza karibu na nani? Na Yesu. Maisha yetu kukaa kanisani haina maana kama tutakosa kuwa karibu na Yesu. Iwe ombi lako. Leo tunaenda mbinguni. Maisha ya kijamii kwenye nchi mpya. Je, tutajuana tukifika kule?
Sababu kuna watu ambao wanasema ya kwamba tukifika mbinguni hautajuaka tena mwenzako, hautajuaka, sababu tutakuwa tumebadilishwa, tutakuwa tu sawa malaika. Oh, malaika wanafananaka, hauwezi jua kuwatofautisha. No and never. Nitamuona Maridadi jinsi alivyo na nitasema Maridadi, umefika hapa. Kuna ajabu tatu ambazo tutakazokutana nazo mbinguni. Ya kwanza, ajabu ya kwanza ni kumuona Yesu ambaye tumeteseka duniani kwa ajili yake. Ajabu ya pili ni kumuona yule ambaye ni rafiki. Ajabu ya pili ni wewe kwanza kujikuta umefika pale. Ajabu ya tatu ni kushangaa kuona nani? Mwenzako. Na nataka niwaambie, kila hatua ambayo tumepisha duniani ya kukutanana na kujuana ni mjuano ambao Yesu anataka tuutengeneze ili tukifika mbinguni tukumbushane. Sababu gani? Ninapokuwa nimekutana nanyi, ninapokuwa nimekutana na mtu hapa, sababu ni moja tu, tuishi duniani, tumche Mungu, tutakapofika mbinguni tuambiane, jamaa, unakumbuka habari za kule? Ni sawasawa na watu ambao walisoma pamoja katika darasa, kisha siku moja mnakutana katika mji mwingine, sio katika mji wenu. Mnafanyaka nini? Mnakumbatiana, oh, kolege wangu, hey, ulikuwa unanipa mareponse, hey, ulikuwa unanipa mrestaurant ku grande pose. Ndio sababu ya sisi kukutanana katika maisha. Sikukujua kwa ajili ya bure, hukunijua kwa ajili ya bure. Tumekutana ili tutengeneze safari, tukifika kule tukumbushane. Ndiyo maana kutakuwa huzuni nyingine, tena huzuni kubwa, kushangaa mtu ambaye ulisafiri naye, ulikuwa naye kanisani kila siku, alikuwa mchungaji, alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa mhubiri, alikuwa nini, kisha unafika mbinguni unaanza kumtafuta, iko wapi mtu fulani, iko wapi? Mbona mwenyewe abangekosa, nilikuwa najua fulani angelikosa huku, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Alafu utashangaa tena kuona yule ambaye haukuwa najua kama ataenda wapi, na wewe unafika huku. Si wewe ndio ulikuwa mwimbaji na ulikuwa nalewa, ulifika yeye huku. Nilikuwa najua kama huwezi fika huku bwana. Tulipokuwa kwenye mahubiri mwaka wa 2021, kuna mtu ambaye alikuwa 2016 tafadhali. Kuna mtu ambaye alikuwa anajulikana kama ni mlevi wa ajabu sana. Kulitoka mwanamke mmoja Kenya akaja kuhubiri pale. Huyu baba akakubali kuacha pombe akaingia kanisani. Hivi sasa nikakuwa najiuliza, mwenye alikufaka na najua kama huyu baba ni mlevi, si vile akifufuka banakutana na mbinguni, haitakuwa mshangao? Kuko mtu mwenye utaona iko vraiment criminel wa nguvu sana, kahaba, kahaba wa grande renommée, mwenye iko na carte d'électeur ya kahaba, wanajulikana, unajua huyu kabisa, kama kwa watu wenye hapa, huyu kabisa, Mungu hata naona kama huyu hataenda kule. Kisha kwa bahati mbaya unakufa, anabakia kudunia, anapata neema, anaokolewa, anaacha vyote. Wewe umekufa, unajua fulani hataenda mbinguni. Ndio maana tusiwe wepesi kuhukumu watu, tuwe wepesi kuombea watu. Tuwe wepesi kuombea watu. Hakuna mwanadamu aliye mgumu mbele za Mungu. Hata kwa dakika ya mwisho mtu anaweza kuokolewa. Wale mafarisayo ambao walimfunga yule mwizi siku kama ngapi, mpaka siku ambao walimweka kwenye msalaba pamoja na Yesu. Mnajua bahati ya mwisho iliyomwokoa? Hivi watu wengine walikuwa wamesema hawa ni wahalifu, wanakufa kwa ajili ya dhambi zao. Ndio nao wakajikubali. Mmoja akakubali akasema kabisa tumekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa dakika ya mwisho Yesu hajakata roho. Baba, mimi najua kama wewe njoo vyote. Sasa utakuwaga kule kwako bwana. Mie kama niko mwizi bwana, mimi na mie. Dakika ya Bafarisayo biko chini biko wanasema aba wanapotea milele. Meku dakika ya mwisho Yesu akamwambia, mwana mimi usijali, takuwa nami siku ile. Na huyu mtu Biblia ndiyo imetuhakikishia ataenda. Kuna watu ambao Biblia imeandika kama majina yao iko wapi? Katika kitabu cha uzima, na hawatatoka humo. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 3, Paulo anataja fulani na fulani na fulani, majina yao iko wapi? Wataingia. Tengeneza maisha yako kabla ya wakati. Tusije kushangaana. Tusije kushangaa mtu fulani hukumuona ukasema mbona yeye ndio alikuwa anahubiri kila Sabato, amekosekanaje huko? Inategemea na hali ya mtu pamoja na Mungu. Yesu alisema sio kila niambiaye Bwana Bwana atakayefanya nini, bali ni yeye anayefanya mapenzi ya nani? Mtu anaweza kuhubiri, anaweza kuimba, anaweza kutoa, lakini hafanyi mapenzi ya nani? Ndiyo maana Yesu alisema hivyo. Hakikisha katika kila tendo unalolifanya, ninapohubiri nifanye pia mapenzi ya nani? Ninapoimba nifanye pia mapenzi ya nani? Ninapotoa nifanye pia mapenzi ya nani? Hiyo ndiyo itakayonisaidia kuwa karibu na Yesu katika uzima wa milele. Marafiki na familia, tutafahamiana. Ibrahimu, Isaka na Yakobo wataendelea kuwa na majina yao. Tutawatambua vizuri vizuri jinsi walivyo. Na sisi pia, Biblia bila shaka tutaendelea kusalimiana na wenzetu ambao kwa sasa tunashirikiana pamoja nao. Tunaposhiriki duniani, Mungu atusaidie tushiriki pia mbinguni. Jambo hili linanigusa sana moyo ninapofikiria ni furaha gani nilikuwa Himbi mwaka mmoja, miaka miwili, na sijui kule mbele Mungu anapanga nini. Kisha tukutane mbinguni, tutaambiana nini jameni? Tutaambiana nini? Mnakumbuka kisi majengo ilitusumbuaka? Mnakumbuka hivi na hivi na hivi? Mnakumbuka hivi? Machozi ya furaha itatoka katika macho yetu. Na sasa kitakachotupanguza machozi ni kuona tuko karibu na Yesu. Hatutahitaji tena kitu zaidi ya furaha. Je, mbinguni tutaoana na kuolewa? Wababa na wamama mlioko hapa, ninawatangazia kwamba hakuna ndoa mbinguni. Malizeni mambo yenu yote hapa. Wale ambao hamjaoa, bonisi. Huko hakuna kuchumbiana. Habari zote ziishie wapi? Tutakachokifanya mbinguni ni kufurahi familia ambazo zimeokolewa. Tutaishi pamoja, lakini habari za ndoa kama ilivyokuwa hapa zitakuwa zimefika mwisho wake. Sababu Yesu alisema tutakuwa kama malaika. Malaika hawaowi na hawaolewi. Hiyo ndiyo itakayokuwa hali yetu. Sababu gani? Kuna mtu ambaye alisema eski kuko raha yenye inashinda raha ya ndoa. Nikawaambia hivi, Mungu ameandaa huko furaha na raha inayozidi ndoa. Ipo. Hakuna furaha yoyote ambayo tutakayonyimwa kwa viwango vyetu, sababu huko hazina zote za hekima ya Mungu zitafunguliwa kwa wateule wake. Hakutakuwa kaseti na mimi kitu fulani sikielewaki. Hapana, kila kitu kitakuwa wazi. Mwanadamu atahitaji kuongeza akili zake siku kwa siku, sababu Mungu ataweka hazina zake za hekima kwa watu wote. Hakuna cha kununua, hakuna cha kuuza, kila kitu Mungu atatupa kwa bure, kwa maana tumestahili. Soma kitabu cha Mathayo 22:29, utapata ya kwamba huko hakuna kuolewa. Maisha ya kiakili ambayo tutakutana nayo, kutakuwa na magonjwa. Je, magonjwa yatakuwepo? Kama kuna vitu vinasumbua binadamu leo ni magonjwa, na magonjwa imekuwa na aina nyingi sana kuliko hata makampuni ambazo zinakuwepo kwenye ulimwengu huu. Lakini habari njema ni kwamba huko hakutakuwa kulia mawe mgongo, mgongo, mgongo. Wazee wanalia mgongo, vijana wanalia kichwa, kichwa, estoma, estoma, magoti, magoti, mifupa. Hizo habari zitaishia wapi? Huko hakuna magonjwa, hakuna magonjwa.
Magonjwa, hakuna magonjwa. Ninatangaza kwa neno la Mungu, hakuna nini? Magonjwa haitakuwepo. Je, kuna hali ambayo mwanadamu anahitaji kuishi kwenye ulimwengu huu kama kuishi katika hali ya afya njema? Kama wengi wanawahi hospitalini wanaposikia tu kitu kadogo kanawasumbua, ni sababu wanataka wawe na afya. Sasa huko habari za magonjwa tumesahau. Hizi mbu za kukulana kulana zinaleta malaria huko hazina nafasi. Kutakuwa mustikere. Habari za mustikere zinaishia wapi? Habari za mavaccine zinaishia wapi? Oh, habari za matermometre na matensiometre, oh, machumvi, koroga chumvi, koroga sukari, koroga, vinaishia wapi? Duniani. Buju upate nguvu, hii ndio alima ya nutrition, kama nutrition kama ya deconstruction, alima de construction, hii ndio chakula ya kukupa nguvu, hii ndio chakula ya kufanya nini? Ulitoka kushamba unachoka, uende kula kunywa dexa, ni dexa ni nini? Ni dexa. Ndio bana kunywa sasa unatoka mkazi umechoka. Diclofenac, ibuprofen. Hakuna vya ibuprofen kule, vinaisha. Paracetamol imekoma katika jina la Yesu. Usikose mpendwa uliye hapa, usikose. Mimi ninajisikia huko kutakuwaje? Hali gani itakuwa huko kwenye kutakuwa magonjwa? Halafu kitu kingine, hakutakuwa kukoma. Maisha ya kiroho kwenye nchi mpya, maisha itaongezeka. Yani Wakristo ambao wamekombolewa watakuwa na viwango vya kiroho vya juu sana, kiasi kwamba hakuna mtu mwenye atarudi nyuma tena afanye dhambi. Kiwango kitakuwa cha juu, hali itakuwa ya kupendeza. Sasa ninakutangazia vitu ambavyo havitakuwa huko, uvisikie vizuri, na ukijikuta ya kwamba miongoni mwa vitu hivyo na wewe unafanya, acha kuanzia leo, sababu huko vitu hivi haviingii. Cha kwanza, garantii hiyo ni kwamba dunia itabaki bila uovu, sababu waovu hawataruhusiwa kuwepo wapi? Na maisha ya utakaso haianzii kule, inaanzia wapi? Hapa. Sababu waovu hawatakuwa na hakuna kitu kiovu kitakachokuwa huko. Kutakuwa usalama. Taacha mlango wazi, unalala gesi unataka. Hii malupango ya kujenga unatia miba yulu ta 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 ta. Ni habari za hapa, zitaishia hapa. Zamani ndio waliniambia Goma watu hawakuwa na desturi za kujenga malupango za mrefu. Mzee ndiye alikuwa ananiambia aliyeishi Goma zamani. Walikuwa wanajenga malupango bufupi, bamwizi walikuwa hawayakuwa ba mingi sana baku. Leo ukingo wa kwanza ni lupango, kisha unatia na masinga yulu, kisha nabo wanaenda leta zile shele zenye ziko wako matriplex, banazitia pale, wanavuka tu. Ona hali ambayo iko katika dunia. Huko habari za lupango, oh kwangu hapa unajifunga funga nini, vitaisha. Kuogopana vitaisha. Taleta matunda, mnakaa watu 10, mnakaa hapo, mnakula, mnacheka, mnafurahi, mnaenda tembea. Leo ukileta matunda unatia hapo, utaona wengine wanapita. Kunapita. Ndio dunia ya leo. Sababu watu wamekuwa na woga, wameogopana. Sasa huko habari hizo zitaisha. Ona namna gani dunia hiyo itakuwa nzuri wapendwa. Ona. Jitahidi usikose. Yaliyopita hayatakumbukwa. Kitabu cha Isaya sura yake ya 65. Soma hiyo. Isaya 65 fungu lake la 17. Isaya 65:17 inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Yote yaliyokusumbua duniani yatapita. Yote yaliyokutesa duniani yatapita. Yote yaliyokunyima amani duniani itakuwa sagisi hauyawezaka hata ishi hata siku moja katika mateso. Hiyo ndiyo hali itakayoishi mbinguni.
Thamani ya imani katika uumbaji mpya. Leo tunatakiwa kuamini. Tukiamini kama dunia mpya na nchi mpya itakuwepo, inatupa faida. Tukiamini kwamba dunia mpya na nchi mpya itakuwepo, inatupa ujasiri wa kuvumilia. Kubali kuteseka, hangaika utakavyo hangaika, kosa amani utakavyokosa amani. Omba Mungu akupe usalama, uvumilie mpaka ahadi yake itakapotimizwa. Ukishindwa kuvumilia, utakosa raha hii ya milele. Utateseka hapa na unateseka milele. Kuliko kuteseka mara mbili, kubali kuteseka, ubaki katika imani, sababu kuna furaha huko mbele. Gombana na familia yako, pambana na jamaa lako, kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Na Paulo alisema wanaume kwa sasa waishi kama hawana wanawake na wanawake waishi kama hawana wanaume. Maana yake nini? Mume pambania imani yako, mke pambana na imani yako, sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Kwa mambo ya imani kuwa dhabiti kabisa na Mungu. Uwe baba, uwe mama, muwe vijana, watoto, kwa mambo ya imani muwe dhabiti na Mungu, na kila mtu afanye maamuzi yake. Fanye maamuzi yake. Kujua ya kwamba kuna nchi mpya, tunapata nguvu ya kutenda kazi kwa Mungu. Tunatumika kwa bidii sababu tunajua taabu yetu sio bure wapi duniani. Tutalipwa siku moja. Na sasa mpendwa, ninataka nikupe tahadhari na taarifa hii. Wale ambao wataingia lazima waandikwe. Soma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 tunapomaliza somo letu. Ufunuo sura ya 3 fungu lake la 5. Mambo mengi yako mbinguni hatuwezi kuyamaliza. Nikiwaambia kama huko tutajenga na kulima mtashangaa, mtaniuliza pastor, tutalima nini? Mbona tulifikiri kwamba kulima inaishia hapa? Mbona tulifikiri kwamba kujenga tumeishia hapa? Tutaenda kujenga nini? Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 3 fungu la 5 inasema hivi: yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala, unasoma nini hapo? Sitafanya nini? Sitalifuta kamwe jina lake katika nini? Katika kitabu. Nami nitafanya nini? Na mbele za nani? Yesu atasema, mzee Ndaino huyu anastahili kuwa mbinguni, mchungaji Baufita anastahili kuwa mbinguni mbele za Baba na mbele za malaika. Mzee Lufatungana anastahili. Yesu ndiye iko nasema huyu anastahili kuwa hapa. Mtu fulani ambaye yuko hapa, huyu anastahili Yesu atakiri jina lako mbele za nani? Kama na wewe ulivyokiri jina lake mbele za watu wapi? Ndio maana alisema anayenionea haya hapa na mimi nitafanya nini? Sitasema jina lake pale. Na anapoongea yeye atakayekuwa mshindi mpaka mwisho hatafuta jina lake. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna majina ambayo yameandikwa, lakini watu wasipobaki wavumilivu na waaminifu mpaka ushindi watafanya nini? Hapa sasa ndio hatari. Umeandikwa ukashindwa kuvumilia mpaka mwisho, kisha wanafanya nini? Sema katika Ufunuo sura ya 2 fungu la 10, uwe mwaminifu mpaka, kama vile yeye alivyokuwa mwaminifu mpaka kufa. Hiyo hiyo imani ndiyo anataka na sisi tuwe nayo. Kama tutakubali kuteseka na tuwe tayari na sisi kutoa maisha yetu kwa Yesu kama naye alivyotoa maisha yake kwetu, majina yetu yatafutwa. Unateseka tu malaria wiki moja, unaacha kanisa. Shida kidogo tu inakuja, unayumba yumba, unaacha imani. Hivi vitu ni vitu gani? Mbona mtu wa Mungu anaweza kuteseka? Mbona wabaya wanaendelea wako salama? Batoto yangu tu ndio wanagonjwaka na kila siku sikosaki mu maombi. Mbona mimi nakosaka hivi na hivi? Umekuwa mwaminifu mpaka kufa kweli? Je, utakubali hata wakukate shingo kwa ajili ya kutetea imani? Hiyo ndiyo imani Yesu anataka. Na ukifanya hivyo, jina lako halitafanyiwa nini? Halitafutwa.
Wale ambao watafutwa majina yao, wale ambao watakao sujudu mnyama wakati wa mwisho, majina yao haiko mbinguni. Usome katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13 fungu lake la 8, ambapo anasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa wapi? Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Yeye ndiye anatangaza. Alama ya mnyama itakapotangazwa, alama ya mnyama itakapowekwa wazi, wale ambao watapokea alama hii ni wale ambao majina yao haikuandikwa wapi? Mbinguni. Lakini wale ambao majina yao imeandikwa mbinguni hawatasujudu mnyama, hawatapokea alama ya mnyama, watakubali kufa kuliko kukana imani yao. Tunakana imani tu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya shida fulani katika familia zetu. Je, tutakuwa tayari kuvumilia wakati watatuweka msumeno kwenye shingo? Na ni hao ndio watakaofurahia alama ya mnyama. Wataona kama mambo ya imani haifai, ni afadhali kuendelea kuishi, ni afadhali kuendelea kuuza na kununua, sababu mambo ya imani imewachosha. Na watu wengi waliodumu kanisani wakati huo watakimbia imani. Omba Mungu usiwe miongoni mwa watakaokimbia imani. Na sasa majina yanaandikwa. Jina lako linaandikwa wapi? Je, jina lako linaandikwa mbinguni? Na wanaoandikwa humo ni wale ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo majina imeandikwa. Waliokubali kushuhudia imani yao kwa njia ya ubatizo, ni hao majina yao imeandikwa. Alama ya mnyama itakapotangazwa, hawatashituka, hawataogopa, hawatahangaika. Watakaposema hakuna kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama, hakuna kusafiri, hakuna kufanya nini, hawa watu hawataogopa, sababu majina yao imeandikwa wapi? Ikitangazwa unajikuta miongoni mwa watu ambao hawababaiki. Kuwa na amani na ujue sibabaiki kwa sababu jina langu liko wapi? Mbinguni. Adhabu ya wasioandikwa. Wale ambao hawaandikwi watawekwa wapi? Ufunuo 20:15 inasema hivi: na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa wapi? Katika nini? Wale wote ambao majina yao haikuandikwa katika kitabu cha uzima, nafasi yao ni wapi? Katika ziwa la moto. Na ninawatangazia kwamba Bwana hajaandaa ziwa la moto wa kiberiti kwa ajili ya watu wake, lakini ameandaa moto wa jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini leo kuna wanadamu ambao shetani tayari amehukumiwa adhabu yake kwenda kwenye moto wa jehanamu, lakini utashangaa kuna wanadamu wengine wanakimbia nyuma ya shetani waingie naye wapi? Jiungeni na Kristo, simameni upande wa Kristo, sababu shetani tayari hukumu yake imeisha. Tunapoingia kwa upande wa Yesu, tunamwacha shetani aende mwenyewe katika ziwa la nini? La moto. Je, utakubali jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima? Ubatizo ni mlango pekee unaotuwezesha kuandikwa mbinguni. Ni mlango wa pekee unaotusaidia kupata Roho Mtakatifu na tujulikane na Mungu. Na hiyo ndio inatuandaa kupokea muhuri wa Mungu kabla dunia haijaharibiwa. Yesu Kristo anarudi upesi. Karibuni ufalme wake unakuja. Karibuni ufalme wake unakuja. Na tumeona namna gani katika ufalme wake kuna mambo mengi ya furaha ambayo jamaa zetu, marafiki zetu, majirani zetu tutaishi kwa furaha. Je, Yesu anapokuja utaenda pamoja naye? Kitu gani kinakuzuia usiandikwe katika kitabu cha uzima? Ni ukubali wako tu kwamba ninamwamini Yesu, ninahitaji kumfuata, na imani ya kweli ndiyo nipate kuiamini. Sababu duniani leo kuna imani nyingi sana, na bila kujua na Roho Mtakatifu akikuongoza unaweza kufikiria kwamba umejiunga na imani ya kweli, kumbe umepotea mara mbili. Ndio maana chunguza vizuri, fikiria vizuri na uangalie ni imani ipi inayosimama katika maandiko matakatifu. Ni imani ipi inayosimama kufundisha ukweli wote wa Biblia Bila kubagua neno la Mungu. Kuna watu leo wanafundisha Biblia tu ni Agano Jipya. Kuna watu wanafundisha mambo ya Agano la Kale hayana maana siku za leo. Kuna watu wanafundisha Yesu alikuja kuvunja yote msalabani. No and never. Kila kilichomo katika maandiko matakatifu kina maana na kinaweza kukusaidia kuingia katika mji mtakatifu. Huko simba hatakula nyama, mbwa hatakula nyama, simba atakula majani kama mbuzi, simba atacheza na mwana kondoo, hakutakuwa tena kuraruana. Maisha gani ya furaha! Je, utakubali jina lako liandikwe? Wale ambao wanasema, Baba, ninataka jina langu liandikwe, ili kwamba unapokuja mara ya pili, Yesu karibuni unakuja, tumeona dalili zote, karibuni unakuja, tuingie pamoja nawe katika uzima wa milele. Ikiwa ni ombi lako ndugu yangu, simama, sababu mimi ni hitaji langu, ni hitaji langu kwamba Yesu akija jina langu libaki katika kitabu chake, anapokuja nihesabike miongoni mwa washindi. Je, na wewe ni ombi lako unapokuwa katika mkutano huu? Je, unahitaji Yesu akija aseme, njooni ninyi mliobarikiwa mupate kurithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu? Je, unahitaji kuwa candidate katika ufalme wa Mungu? Mimi ninahitaji kuwa katika ufalme wa Mungu. Je, na wewe? Ikiwa ni ombi lako ndugu yangu, simama. Unahitaji kuwa candidate katika uzima wa milele. Unahitaji jina lako lidumu katika kitabu cha uzima. Alama ya mnyama inapotangazwa hutaogopa, sababu jina lako limeandikwa. Yesu atakuja kukuchukua miongoni mwa wateule wake. Na wale ambao bado hamjabatizwa sababu majina yenu hayajaandikwa kwenye kitabu hapa Burundi, ili kwamba Canada nako wajue majina yenu. Majina yenu yaandikwe kwenye vitabu vya kanisa ili mbingu ishuhudie. Himbi tuna washirika fulani. Na niliwaambia wazazi wako wanaweza kuwa ni Waadventista wa Sabato, lakini wewe bado hujabatizwa. Wewe ni sawasawa na mpagani, bado hujaingia katika agano. Lazima uingie katika agano. Lazima jina lako liandikwe. Na kila mgeni ambaye amekuja hapa, ujumbe huu ni kwa ajili yenu pia, sababu uzima wa milele na ufalme wa Mungu umetolewa kwa ajili ya watu wote watakaosikia sauti ya Mungu na kuamini neno lake la kweli. Je, kuna mtu ambaye anahitaji kuingia katika vitabu vya mbinguni? Asalimishe maisha yake na kusema hivi, mlango wa kuingia katika vitabu huko mbinguni ni kubatizwa, ili Yesu aingie katika maisha yangu, anihesabu na mimi kama mwana wake. Tapiga hatua hapa mbele tu tuweze kumwombea mtu huyo, sababu kesho tunaenda kufanya ubatizo kwa ajili ya wale wote ambao watakubali kujiunga na Yesu, wale wote ambao watakubali majina yao yaandikwe kwenye vitabu huko juu, watapiga hatua hapa mbele. Wale wote ambao wamekubali waje hapa mbele. Wale wote ambao wamesema tunahitaji kubatizwa, hatutaki kukosa raha ya mbinguni, hivi vyote vilivyotajwa hatutaki kukosekana pale. Kumbe kubatizwa ndiyo funguo, basi tutakubali kubatizwa. Ikiwa ni ombi lako dada, ikiwa ni ombi lako kaka, piga hatua hapa mbele. Karibu sana dada yangu, na Mungu akubariki. Karibu sana unapoingia katika orodha ya wale ambao wanaenda kuandikisha majina yao katika uzima wa milele. Karibu sana na Mungu akubariki. Bwana abariki hatua zako. Wengine wanapoandikisha majina yao, wewe unafanya nini? Unangoja nini? Unasubiri dunia igeuke? Niliwaambia ya kwamba kila siku unayoishi ihesabu kama siku yako ya mwisho, sababu yaliyopita unayajua, yaliyopo sasa unayajua, na yatakayokuja ni kama fumbo kwako. Kila dakika mpe Yesu maisha yako, sababu hujui ni lini utakapohama katika sayari hii. Watu wengi wamenusurika kuhama katika sayari hii na wanajua vizuri namna gani Mungu anavyotenda kazi. Na wewe unapanga nini katika maisha yako? Je, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Tunapoingia katika raha ya Sabato hii ambayo tunaenda kufurahia pamoja na Mungu, je, utakubali tuingie katika raha pamoja nawe unapojiunga na watu wa Mungu ambao wanaenda mbinguni? Piga hatua hapa mbele dakika moja tunapokusubiri ili tuweze kuomba na kuweza kufungua bendera ya Mungu ambayo ni sabato yake takatifu. Je, kuna mtu mwingine katika mkutano? Kuna mtu katika mkutano ambaye anasema sitaki nikose katika raha ya mbinguni. Sitaki nikose. Nikikosa pale na ninapotea milele. Nikikosa ninapotea milele. Yesu alisema aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Alisema pia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akautoa mwanawe pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Kila anayemwamini Yesu hatapotea. Kila anayemwamini Yesu hatakosa katika raha hiyo ya mbinguni. Njoo hapa dada yangu, njoo hapa kaka yangu, njoo hapa mama, njoo hapa baba. Yesu anakuita. Wakati ni huu, na maamuzi yako ya leo ni ishara ya kile ambacho umekichagua. Ukichagua Yesu leo, umechagua kuishi furaha hii. Ukikataa Yesu leo, umekataa furaha inayokuja. Usifikiri ya kwamba utamchagua Yesu kesho, sababu yeye amekutolea wito leo. Kubali sauti yake anapokuita. Hauko mbele za wanadamu, lakini ni Yesu anayekuita. Na huyo peke yake ndiye atakayekiri jina lako mbele za Baba na mbele za malaika watakatifu. Je, utakubali pia kumkiri Yesu mbele za watu kwa kuja hapa mbele ili tuweze kuomba kwa ajili yako? Je, kuna mtu amesikia sauti hii? Kwa nini kungangana upotee na dunia? Kwa nini kungangana upotee mbali na Yesu? Kwa nini ukose raha hii? Kwa nini mpendwa? Kwa nini? Mbingu leo tunabembeleza watu ili kwamba waingie, lakini kuna siku mnakumbuka mlango wa rehema utafungwa. Hakutakuwa na kutubu, hakutakuwa na kuhubiriwa, hakutakuwa na kusema neno la Mungu, hakutakuwa na manini, kila kitu kitaisha. Na ni hapo Amosi anasema watu wataenda huko na huko wakitafuta neno la Bwana, lakini hawataliona. Muda wako ni huu. Njoo hapa tuombe kwa ajili yako. Sigombani na Roho wa Mungu anaposema nawe moyoni mwako. Sigombani na Roho wa Mungu anaposema nawe, ndugu mpendwa. Kubali shauri lake anapokuambia kuja hapa mbele, njoo tu taratibu. Njoo. Usigombane na Roho wa Mungu. Ukigombana naye unagombana na uzima wa milele. Njoo hapa mpendwa, tunapokusubiri. Njoo dada yangu, usigombane, usione aibu. Watu hawa wako hapa ili kwamba uweze kukiri Yesu mbele yao na Yesu pia apate kukiri jina lako mbele za Baba yake. Kwa nini kukawia? Muda huu wote ni wa kwako. Kuna wakati utatafuta muda huu hautaupata. Muda huu ni tunakubembeleza, tunalia mbele zako ili uje kwa Yesu ukombolewe, sababu tunahitaji. Hatutaki kwenda mbinguni peke yetu, tunataka na wewe pia jina lako liandikwe. Njoo. Njoo hapa tunapokusubiri. Ninahesabu 1 mpaka 5. Unapobaki kwenye ulipo, leo ndio tunatoa mwito wa mwisho wa magharibi ya leo. Miongoni mwa waliosikia ujumbe, wewe pia uko ndani. Miongoni ambao habari njema ya ufalme imewafikia katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, wewe pia uko ndani. Kanisa la Himbi litakuwa limemaliza deni na wewe. Sekunde 1 kwa ajili yako. Sekunde 2 kwa ajili yako. Sekunde 3 kwa ajili yako. Nimesema 5 zinatosha. Sekunde 4 kwa ajili yako. Sikubali mlango wa rehema ufungwe na hujafika hapa mbele. Kwa nini kugombana na Roho wa Mungu moyoni mwako? Ama umesikia aibu? Endapo umesikia aibu, utakuja kuwaona wazee na watakuombea. Mchungaji Baufite, karibu hapa mbele. Mwombee dada huyu ambaye amekata kamba za mwovu na mbele za watu amesema, shetani sikutaki tena, ninahitaji kuwa karibu na Yesu milele. Amefanya hatua hii. Taomba kwa ajili yake. Ninajua ya kwamba kuna wengine ambao wameweka majina yao huku, lakini pengine hawako katika mkutano, kesho watakuja. Vivyo hivyo nao waombee. Na wengine ambao wanakuwa katika masito, hawajui wafanye nini, Waombee kwamba kesho Mungu awe amebadili historia yao. Karibu kwa maombi.
Hebu tunyenyekee tuombe Mungu. Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na dunia na vyote vilivyomo, wewe uliyetuumba na ukatulinda tangu kuzaliwa kwetu mpaka leo, wewe unayeongoza majira ya dunia hii na historia yote, ni wewe tunaye inua jina lako katika jioni hii, tukikushukuru kwa wingi wa rehema zako na upendo wako ulioonekana maishani mwetu. Kwa kipekee wakati huu tumeanza mikutano ya wiki mbili, umeendelea kututolea fursa ya kuja kukusikiliza kupitia watumishi wako, na hivi tunasema jina lako lipewe sifa. Tunajua kwamba unapenda kila mmoja wetu aweze kuachana na dhambi na aokolewe na kwa mwisho apate uzima wa milele. Wapo wengi ambao tayari wamekwisha kukukubali kupitia mahubiri haya, hata walibatizwa siku ya Sabato. Kuna wengine pia ambao katika vituo mbalimbali wamejiandaa kwa ubatizo wa kesho. Tunapowaombea wote pamoja na dada yetu huyu, pamoja na wengine ambao kwa muujiza wako mkubwa watapatikana, ili kesho kanisa letu lipate kundi kubwa la watakaobatizwa. Tunawainua katika viganja vyako ili wewe mwenyewe uendelee kuzungumza nao katika usiku huu, na kesho uwape fursa ya kukata kamba za shetani na kuwa mashujaa wa kushuhudia kwamba wamekupokea kama Mwokozi wa maisha yao. Watakapofikia hatua hii ya kubatizwa, Mungu, tutashukuru jina lako. Tunaombea washiriki wote ambao wametoa muda wao wakawa wakija kusikiliza neno lako. Mafundisho yote ambayo tumeyapata yakiwa ya afya, yakiwa yanayohusiana na ndoa zetu, utusaidie tuyaelewe vizuri na kuyaweka matendoni. Tunaomba pia kwa ajili ya masaa matakatifu ya Sabato ambayo tumeingia ndani, uendelee kututakasa kama ulivyo mtakatifu. Dada huyu ambaye anajiandaa kwa ubatizo wa kesho, umbariki na jamaa yake, na kesho tutafurahi tukishuhudia ubatizo wake na jina lako litainuliwa. Tunakushukuru pia kwa watumishi wako waliotuhudumia, nao tunaombea mibaraka tele kama ulivyokubali kuwatumia kwa muda wa wiki hizi mbili, uendelee kuwaongezea neema yako ili kikupendeza waweze kukutumikia tena kwa vipindi vijavyo, na tutaendelea kushukuru jina lako. Neema yako iwe pamoja nasi sote, tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asante, tunawashukuru wote kwa uvumilivu wenu na kwa usikivu wenu kwa kufuata neno la Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana zaidi sana. Tukutane wapi? Usikose. Karibu kwa ibada ya kesho ya Sabato, wageni wetu.